Mimi nishukuru kwanza kwa swali zuri la utangulizi, lakini pia natamani kama ulivyosema mwandishi niweze kuelezea kwa kina huu mgogoro wa Mashariki ya Kati, kwa sababu nimeona watu wengi wanauelezea kwa kupotosha sana, na wanauelezea wengine kubeza upande wa kidini, wengine upande wa siasa, wengine upande wa mila, wengine upande wa kimataifa. Kila mtu anaweza kwa mlengo wake. Hata nikifuatilia viongozi mbalimbali wa kimataifa hawaelezei mgogoro huu kwa uhalisia, wanauelezea tu kwa maslahi yao na kwa milengo ya kisiasa. Lakini leo kwa neema ya Mungu unahitaji watazamaji wote waweze kuona ukweli wa historia hili jambo. Kwa hiyo nitaanza kuelezea mgogoro huu, au kabla mgogoro wenyewe kuanza, tutaangalia lile eneo la Mashariki ya Kati ambalo kwa leo linajulikana kama Palestina. Tutaliangalia, tuangalie kabla ya Kristo kulikuwa na nini pale, baadaye tuangalie baada ya Kristo kulikuwa na nini pale mpaka kuja sasa, na chanzo cha mgogoro ambao leo unatokota kutoka mwaka 1948. Wengi wanaangalia kuanzia hapo, lakini tutaangalia kwa kina vipengele kwa vipengele, mgogoro chanzo chake na ilikuwa kwaje, ili watu waweze kuelewa ukweli wa mambo jinsi yalivyo.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Mwalimu Medard Kyabashasha. Tunaongelea zaidi zaidi mgogoro wa pale Israeli. Watu wengi tukiongelea tunaona tu kuanzia ile mwaka 1948 ilipoundwa taifa la Israeli mpaka leo kuja huko, lakini tunajua lazima kuna historia. Lakini mimi leo nataka nianze na swali langu mwenyewe binafsi. Kwa nini Wakristo mkiongelea mgogoro wa Israeli na mataifa ya Kiarabu huwa mnakuwa upande wa Israeli, alafu hata Waislamu nao tukienda pale wao wanakuwa upande wa Palestina au wale wa Arabu? Huwa sielewi, ina maana ule mgogoro huwa mnachukulia kidini zaidi au kisiasa kwa mnavyoona?
Nikushukuru mtangazaji kwa swali zuri, na leo kuweza kwanza na furaha sana siku ya leo kuja kuelezea huu mgogoro kwa kina. Wakristo wanakuwa upande wa Israeli si kwa sababu ya kidini, ni kwa sababu ya haki iliyopo. Ni kwa sababu ya haki iliyopo inayoelezwa na Biblia juu ya Waisraeli. Kwa hiyo Waislamu wao wanakuwa upande wa Palestina. Nitakuja kueleza vizuri mbele ya safari wakati wa mahojiano haya. Hawawi upande wa Palestina kwa sababu ya kisiasa. Waislamu wako upande wa Palestina kwa sababu ya kidini. Na wanapopiga kelele juu ya Palestina kwamba liwe taifa huru, wale hawalengi kingine chochote wala hawana huruma na Palestina, bali wanawatumia kama ngao tu. Wanachokilenga ni Yerusalemu Mashariki ambako kuna msikiti wa Al-Aqsa. Hicho ndicho wanachokilenga wao.
Au mnaogopaga ile ya kusema kwamba ukilani Palestina utalaaniwa, kwa hiyo ukiibariki utabarikiwa, ndio mnajaribu kama kuibariki?
Hapana, ni maandiko, yani ndio ukweli wenyewe. Unajua hata kwenye hali ya kawaida mtu anapokuwa na haki ukajaribu kuipora ama kuikiuka, Mungu atakulaani. Kwa hiyo Israeli anasema ukimlaani utalaaniwa. Ni kwa sababu gani? Mungu amewapa haki ya kuishi nchi ile. Alafu ukiamua kujizima data ukaanza kuwalaani kama vile wanaonea, Mungu atakulaani sababu ni haki amewapa. Ni haki amewapa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwanza kwa swali zuri la utangulizi, lakini pia natamani kama ulivyosema mwandishi niweze kuelezea kwa kina huu mgogoro wa Mashariki ya Kati, kwa sababu nimeona watu wengi wanauelezea kwa kupotosha sana, na wanauelezea wengine kubeza upande wa kidini, wengine upande wa siasa, wengine upande wa mila, wengine upande wa kimataifa. Kila mtu anaweza kwa mlengo wake. Hata nikifuatilia viongozi mbalimbali wa kimataifa hawaelezei mgogoro huu kwa uhalisia, wanauelezea tu kwa maslahi yao na kwa milengo ya kisiasa. Lakini leo kwa neema ya Mungu unahitaji watazamaji wote waweze kuona ukweli wa historia hili jambo. Kwa hiyo nitaanza kuelezea mgogoro huu, au kabla mgogoro wenyewe kuanza, tutaangalia lile eneo la Mashariki ya Kati ambalo kwa leo linajulikana kama Palestina. Tutaliangalia, tuangalie kabla ya Kristo kulikuwa na nini pale, baadaye tuangalie baada ya Kristo kulikuwa na nini pale mpaka kuja sasa, na chanzo cha mgogoro ambao leo unatokota kutoka mwaka 1948. Wengi wanaangalia kuanzia hapo, lakini tutaangalia kwa kina vipengele kwa vipengele, mgogoro chanzo chake na ilikuwa kwaje, ili watu waweze kuelewa ukweli wa mambo jinsi yalivyo. Kwa mtazamaji, ni hivyo. Labda nianze na jambo moja la tuangalie mgogoro, ama tuangalie kwanza kabla ya Kristo, kwa sababu kumekuwa na ubishani wa kusema taifa lile la Israeli limevamia wa Palestina, linawaonea wa Palestina, limekuwa ni katili, linawaua na kuangamiza wa Palestina. Tena nyakati hizi kuna kitu ambacho kimataifa au kitaalamu kinaitwa media propaganda. Media propaganda. Wanatumia propaganda kubwa sana walio upande wa Palestina ama upande wa Hamas. Wamekuwa wanatoa video mbalimbali kwamba watoto wanauawa, wanawake wanauawa, angalia. Hasa kanajiuliza haya makombora yanayoangalia watoto na wanawake, wanaume yawaoni, vijana yawaoni, haya makombora na makengeza. Unaweza ukaona media propaganda kwamba watu waone huruma, waseme jamani, angalia mauaji ya watoto, jamani wanawake wazee, jamani. Hiyo ni media propaganda. Ila wanachokifanya Hamas wanakijua na walio upande wa Hamas wanajua wanachokifanya. Sasa mimi nitaeleza ukweli Mashariki ya Kati kwa mujibu wa historia ambayo iko ndani ya Biblia. Kwa sababu mtangazaji, huwezi kupata historia yoyote ya kweli ya mgogoro wa pale katikati Mashariki ya Kati nje na Biblia. Historia nzima ya wale ya watu ambao leo wanaitwa ni wa Palestina, sio Hamas, yote iko ndani ya Biblia. Lakini bahati mbaya nimeona watu wengi wanapoongelea mgogoro ule hawajikiti kwenye ukweli na kuisoma Biblia. Wanatumia akili zao, ndio maana wanakwama. Lakini right wangesoma Biblia wasingeweza kuwa na kelele ambazo wanazo leo. Na kwa taarifa yako mtangazaji, mbele safari nitafafanua nchi ambayo wanaimiliki Israeli leo, kale kaeneo ni kadogo, ni kama 10% tu ya nchi waliokuwa wamepewa. Tutaangalia mbele ya safari. Kwa taarifa yako, Syria, Jordan, Lebanon, kuja upande wa kwenda mpaka Sinai, kwenda mpaka upande wa Iraki mashariki kule, mpaka mpakani na mpaka kwenye mipaka ya Irani, hizo zote ni miliki halali za Israeli. Kwa Lebanon, Syria, Jordan, zile zote ni miliki halali ya Israeli. Kwa sababu vamia yale maeneo na kuyamega, si kwamba anafanya uonevu, anachukua haki yake. Ila mbele nitaeleza vizuri sana ili watu waelewe kwa nini nasema hivyo, kwa ushahidi ulio wazi wa kimaandiko ndani ya Biblia.
Sawa sawa. Mwalimu, karibu sana. Basi tuanze moja kwa moja na tuanzie hapo sasa Israeli kabla ya sasa hivi tunavyoijua hivi, au tuseme kabla ya Kristo. Tuanze kwanza kabla ya Kristo, alafu ndo tutaendelea baada ya hapo, ikawaje ikawaje mpaka leo wao wanaonekana pale walipo pale wamevamia lile eneo, alafu tunaona kuna mgogoro, alafu kuna propaganda za hapa na pale, kama hivyo.
Nashukuru mtangazaji. Unajua pale kabla ya sasa, tuangalie kabla ya Kristo. Lile eneo baada ya gharika ile Mwanzo sura ya 6, Mungu alinusuru watu 8, kwa maana ya Nuhu na wanawe wa kiume na wake zao na mke wa Nuhu. Baadaye wale watoto wa Nuhu walizaa watoto ambao walikuwa ni Hamu, Yafeti na Shemu. Sasa kwenye wale watoto mmoja anaitwa Hamu. Yeye baadaye baba yake alikuja kumlaani mwanae kwa kitendo ambacho baba yake alikuwa amelewa. Sasa alipomwona yuko uchi akaanza kumcheka. Maana mzee alilewa mpaka akavuka nguo ndani ya hema lake. Sasa yule mtoto alipokwenda lile eneo akamkuta baba yake mzazi amelewa mpaka nguo yuko uchi, hakuenda kumstiri, akaanza kumcheka na kwenda kuwatangazia ndugu zake waliobakia. Wale wa ndugu zake ambaye ni Shem na Ham waliposikia wakachukua shuka, wakarudi kinyume nyume, wakaenda kumfunika mzee wao. Yule mzee alipotoka kwenye ile hali ya ulevi, baadaye akagundua ile tatizo ambalo mwanae alifanya na kumdhihaki. Kitendo kile kamuudhi sana. Ndipo baadaye yule mzee Nuhu akaja kumlaani mtoto atakayezaliwa na Hamu. Hakumlaani moja kwa moja Hamu, bali alilaani uzao wa Hamu, kwamba utakuja kuwa mtumwa na ule uzao utakuja kumtumikia Hamu, utakuja kumtumikia na Yafeti. Na utaangalia mbele uzao wa Israeli, baba yao kabisa wa mwanzo ni Yafeti, kutoka kwa Nuhu. Huo ndio uzao wa wana wa Israeli kuja mpaka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo unaposoma watu wale watoto waliozaliwa, hiyo ni kwenye Mwanzo sura ya 10 unaposoma pale. Unapokuja kukuta wale watoto waliozaliwa kwenye lile eneo la Mashariki ya Kati, waliozaliwa pale, kwa sababu tayari mzee Nuhu alishakuwa amelaani watoto watakaozaliwa na Kanaani, na ndio maana ile huyo mtoto aliyemzaa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa Hamu anaitwa Kanaani. Anaitwa Kanaani. Ndio maana inaitwa nchi ya Kanaani, kwa maana ni nchi ya uzao au miliki ya Kanaani. Kabla ya hapo lile eneo inaitwa nchi ya Kanaani, ambaye alikuwa ni mjukuu wa Nuhu. Sasa wale watu wakazaana pale, wakawa wengi, wakaendelea. Ni historia ndefu kidogo, angalau nakupa picha hapo. Sasa baadaye kupitia Yafet tunamwona Mungu anakuja kumuinua Ibrahim. Na ningeomba haya nisome ili mtazamaji asione kama natoa vitu kichwani. Itakuwa ni bora nikisoma na maandiko yanayodhibitisha jambo hili.
Naonaga mara nyingi wakati tunaendelea kufunua huko, naonaga mara nyingi tukiongelea huu mgogoro wa Israeli, tukiwaongelea Waisraeli tunaongelea kuanzia kwa Ibrahimu. Nilikuwa sijai kupata picha vizuri kabla ya Ibrahimu, yaani Ibrahimu mwenyewe alitokea anajitokeaje? Nachojua tu alitoka Uru wa Kaldayo, sijui akaendelea kwenda kwenye nchi zingine.
Sawa kabisa. Sasa utaliona hilo jinsi ambavyo ilikuwa. Tukiangalia pale baada ya ule mnara wa Babeli na wale watu kutawanywa juu ya uso wa nchi, ndio tunaangalia sasa kilichokuja kutokea hapa kwa upande wa Ibrahimu alipokuja mpaka kuja kufikia Israeli yenyewe. Tunaposoma kwenye Mwanzo ile sura ya 11, Mwanzo sura ya 11, tutaweza kuona jinsi ambavyo, kwa tuangalie wana wa Hamu ni Kush, Misri, Putu na Kanaani. Mwanzo sura ya 10 hiyo. Na wana wa Kush ni Sheba, Avila, Sabuta, Raama, Sabteka. Na wana wa Rama ni Sheba na Dedani. Akamzaa Nimrodi, akawa mtu hodari. Huu ni uzao wa nani? Wa Hamu. Sasa ukisoma hapa chini anasema Misri warudi, hata Misri naye ni uzao wa Kanaani. Misri akazaa Warudi na Wanaami na Walehabi na Wanaftui na Wapathrusi na Wakasilui. Huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Kanaani mzaa Sidoni mwanaye wa kwanza, na Ethi na Myebusi na Muamori na Mgirigashi na Muhivi na Muhaki na Msini na Muavadi na Msemali na Muhamathi. Baadaye jamaa za Wakanaani walitawanyikana, ni mpaka Wakanaani ulianza kutoka Sidoni. Sidoni ni Lebanoni. Sidoni tunapoongea Sidoni iko Lebanoni. Sidoni kwa njia ya Gerari na Gaza. Umesikia Gaza hiyo mtangazaji? Yaani kwenye mwanzo kabisa kitabu cha Mwanzo sura ya 10 tunaipata Gaza. Kwa hiyo Gaza, ukanda wa Gaza si wa leo. Toka kitabu cha Mwanzo tunaongelewa hapa kabla Kristo mpaka Gaza, na tena kwa njia ya Sodoma na Gomora na Adima na Seboimu hata Lasha. Hao ndio wana wa Hamu kufuata jamaa zao na lugha zao, na katika nchi zao kufuata mataifa yao. Kwa hiyo unaweza kuona Gaza naye alikuwa ni upande wa uzao wa nani? Wa Hamu. Ile nchi ikaitwa Kanaani, kwa maana Kanaani ambaye ni mjukuu wa Nuhu ndiye aliyezaa watu wote hawa. Sasa kutoka hapo tunakuja kuangalia upande wa nani? Wa Ibrahim. Ila unaweza ukaanza kupata picha hapa kwamba kumbe ala wenyeji halisi, wenye nchi ile original kabisa, wenye mali yao ni watoto ambao ni uzao wa nani? Wa Hamu, ambayo Hamu alimzaa Kanaani, Kanaani akazaa watu hawa hapa. Na utaangalia, ndio maana nimekuambia kwamba ushike point hawa hii hapa, ushike point hii 10 mstari wa 11, anasema Kanaani Sidoni mwanae akamzaa Ethi na Myebusi na Mwamori na Mgirigashi na Muhivi na Mwaki na Msini na Wafilisti. Ndio utakuja kuona huko mbele ya safari sasa hayo mataifa Mungu anasema yaangamizwe, ambao ni Waiti, Wayebusi, Wafilisti, nani? Wahamu, ambao ni vitukao vilembwe vya mzee Nuhu. Sasa tutakuja kuangalia kwa nini Mungu aliamuru waangamizwe. Sasa tukija nyuma, swali ambalo umeliuliza kwamba mgogoro huu kabla Ibrahimu unaanzia kwa wana wa Israeli, hujajua kwamba huu kuanzia kwa Ibrahimu inakwenda kwendaje hii. Sio swali lako. Sasa kuhusu Ibrahimu, tunaposoma kitabu kile kile cha Mwanzo sura ya 11 ndio tunajua kupata habari ya Ibrahimu kutoka kwa watoto wa Shemu. Nikwambia Ibrahimu alikuwa na uzao wa Shemu. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 na akamzaa Arfaksad miaka miwili baada ya Gharika. Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksad miaka 500, akazaa wana wa kiume na wa kike. Arfaksad akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Arfaksad Sela akaishi miaka 30 akamzaa Eberi. Eberi akaishi miaka 34 akamzaa Pelegi. Pelegi akaishi miaka 30 akamzaa Reu. Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209. Serugi akaishi miaka 30 akamzaa Naori. Serugi akaishi baada ya kumzaa Naori miaka 200 akazaa wana wa kiume na wa kike. Naori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Naori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana wa kiume na wa kike. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Naori na Harani. Kwa mtangazaji, swali lako tuna majibu yanaanzia hapa.
Kwa hiyo Ibrahimu alikochomokea yeye atokana kwenye uzao wa Shemu, ambao Shemu ni mtoto wa mzee Nuhu. Kwa hiyo mlolongo wa vizazi mpaka anakuja Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu baba yake alikuwa anaitwa Tera. Sasa tukienda ule mstari wa 12 ndio tunakuta sasa Mungu anakuja kumuita Ibrahimu. Anakuja kumuita Ibrahimu kutoka nchi ya Uru wa Kalidayo. Ndio tunaanza kuangalia, ndio tunaangalia eneo la Palestina. Nitumie lugha hii, eneo la Palestina leo kabla ya Kristo, kwamba wakazi wake, maana wengi wanaulizaga ina maana ile eneo alikuwa na watu kama Israeli ameenda kuingia alikuta ni poli tu akajiingilia kuna wanyama? Hapana, lilikuwa na watu tayari, kulikuwa na mataifa saba yenye nguvu kijeshi na kiuchumi ambao ni watoto wa Kanaani, lakini wote aliangamizwa. Sasa swali linakuja, kwa nini aliangamizwa? Mungu alikuwa ni katili? Tutaangalia mbele ya safari kwa nini waliangamizwa. Maana ni kawaida ya Mungu kuangamiza kizazi fulani kutokana na sababu ambazo mwenyewe ameziweka wazi. Tutaangalia kimaandiko kwa nini waliangamizwa. Kwa hiyo habari ya Ibrahimu, mtangazaji, naanzia hapa. Unakuta sasa Ibrahimu baadaye akaja kumzaa Isaka. Sasa ndio tuangalie sasa, ndio tuanze kuangalia sana, utakuwa unasaidia kusoma hayo maandiko, ndio tuangalie Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 sasa. Mungu anaanza mkakati rasmi wa kuliandaa taifa la Israeli rasmi. Nisomee Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Anasema mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Asante sana. Kwa hiyo tunamwona Mungu anaanza mkakati rasmi wa kuandaa taifa la Israeli. Ibrahimu alikuwa anaishi maeneo ya Wakurdistani ambako leo Wakalidayo, eneo alikuwa uhuru wa Kalidayo leo ni kaskazini mwa Iraki ambako wanaishi watu wanaitwa Wakurdistani. Kwa wale ndio ndugu zake na Ibrahimu hasa Wakurdistani. Wanachama kinaitwa PKK, kile chama People's Kurdistan sijui nini pale mbele. Wako upande wa Uturuki na wako upande wa Iraki. Wamekuwa wanasumbua miaka mingi ili waweze kuwa na nchi yao wenyewe. Wanasema wao sio Waarabu, wanajitambua, na Iraki na Uturuki zinawatambua hivyo. Miaka mingi tu wanasema sisi ndugu zake na Ibrahimu, na ni kweli alikuwa lile eneo, na ule ni uzao wa Kurdistani, nao ni uzao kuanzia kwa Shemu kule Iraki na Uturuki, wako lile eneo. Saddam Hussein aliwakandamiza sana, na Uturuki mpaka leo inawakandamiza sana hawa jamaa kwenye lile eneo lao. Sasa tunaona Mungu anamuita toke kule Iraki, amwambie nenda mpaka nchi itakayokuonyesha, na hiyo nchi itakayokuonyesha Mungu itakuwa kuwaje? Yani nenda katika eneo ambalo nitakuonyesha, na dunia nzima itabarikiwa kupitia uzao wako. Sasa hilo eneo alifika na Mungu akamuonyesha. Nisomea hapo 12:7.
Mstari wa 7.
Hilo eneo ni wapi sasa?
Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea.
Unaona, hiyo ndio ahadi ya kwanza. Anamwambia uzao wako nitawapa nchi hii. Sio wewe Ibrahimu, nimekuita tu kama vile uje kusurvey. Ila watakao kuja kuingia nchi hii ni wazao wako. Maana nimewahi kuona mtu mmoja anahoji kwamba kama ile nchi ilikuwa ni Ibrahimu, mbona mke wake alipokufa alinunua kwa wana wa Hethi eneo la kuzikia? Yeye Ibrahimu hakuahidiwa kurithi nchi ile. Walioahidiwa ni uzao wake. Wewe usurvey kama baba, ila uzao wako ndio utarithi nchi hii. Uje uone tu hata siku ukifa utakuwa unafahamu kwamba wanao ni wapi maeneo ambako watakuja kurithi. Kwa hiyo tunaona ahadi ya kwanza kabisa Mungu anasema nitakupa nchi hii. Sasa hiyo nchi ni ipi? Mbona haijasemwa jina? Tutaiona mbele ya safari. Hii tunaangalia kabla ya Kristo, mtangazaji. Sasa nisomee na Mwanzo 15 mstari wa 18 hadi 21. Mwanzo hiyo sura 15 mstari wa 18 hadi 21.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Muhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Asante sana. Ndio kwa mtangazaji kwamba shika point kwenye Mwanzo 10, ule uzao wa Hamu umetajwa hawa Waperizi, Warefai, Waamori, Wakanaani, Wagirgashi, Wayebusi wametajwa. Mungu anasema nchi hii sasa ambayo ni nchi ya Kanaani nitawapa uzao wako. Na Mungu anaowataja ndio walikuwa ni wamiliki halali wa nchi hii, wakazi wa asili wa hilo eneo. Hao ndio wakazi halisi wa lile eneo la Mashariki ya Kati ambao leo linazozaniwa. Hiyo tunaongea kabla ya Kristo ni miaka karibu miaka 6000 sasa tunaongea leo. Sasa unisomee na Mungu anafanya agano, na ukisoma pale, ukisoma hiyo sura ya 10, hiyo sura ya 17 ile tulikosoma ule mstari wa 18, ukianzia nyuma sura ya 15 mstari wa 18 umeanzia 18, ukirudi nyuma, hebu nisomee mstari wa 8, 17:8 hapo.
Akasema, e Bwana, nipateje kujua ya kwamba nitaimiliki?
Anamuuliza swali, nitajuaje kwamba nitamiliki nchi hii? Anamuuliza Mungu swali. Endelea hapo.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo dume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Unaona? Kwa hiyo Ibrahimu alimhoji swali Mungu, hebu nitajuaje kwamba kweli nitamiliki? Mungu akafanya kiapo, yani akafanya agano baina yake na Ibrahimu, wakafanya kiapo. Akamwambia vitu gani avitoe, na baadaye akavitoa kama sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu kama kafara ile. Baadaye Mungu akamthibitisha kwamba sasa nimefanya agano nawe, watairithi nchi uzao wako. Sasa hiyo nchi inaitwaje lakini? Haijatajwa jina bado. Twende hiyo Mwanzo 17:8.
Sawa.
17:8 Mwanzo.
Anasema mstari wa 8, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Unaona sasa? Mtangazaji umesikiaje hapo? Itakuwa miliki ya muda.
Hapa kwamba amepewa Kanaani.
Itakuwa miliki ya muda.
Hapana.
Miliki ya nini?
Ya milele.
Amepewa nchi gani hapo?
Kanaani.
Amepewa nchi ya Kanaani. Sasa wale wapinzani wa Israeli haya maandiko wanayajua tu, lakini kwa makusudi hawayasomi ili wapoteze watu. Anasema nimekupa nchi hii, nitakupa nchi wewe na uzao wako ambao watakuimiliki nchi ya Kanaani iwe miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Sasa lakini kuna swali bado, unawapa iwe nchi ya milele, mbona kuna wenyeji sasa? Mbona kuna Wayebusi mle? Mbona kuna Warefai mle? Mbona kuna Waamori mle? Unawapaje nchi ya watu? Kisoma ile Zaburi 24 inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa kuwa ni mali ya Bwana, Mungu humpa kila mmoja kadri atakavyo. Sasa tunaona hadi ya kwanza, na umeona mtangazaji pale tuliposoma ile Mwanzo 15:18, Mungu anaongelea mipaka. Ameongelea nini? Hebu irudie mipaka hiyo, irudie. Ili msikilizaji na wale wanaopotosha wajue ukweli huu toka mwanzo. Maana leo natamani watu wajue ukweli, dunia nzima ijue ukweli huu, siri ambayo imefichwa na wasiotakia Israeli mema wataki kusema ukweli. Soma andiko hilo.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Anasema mpaka ya nchi yako itakuwa ni Misri. Tutaangalia mbele ya safari kwa nini mwaka 67 Israeli alichukua eneo la Sinai. Lipo kwenye mipaka yao Mungu aliyowaambia. Eneo liko mpaka Misri. Anasema kwenye ule mto mkubwa Frati, ule mto umechukua nchi ya Iraki, umeenda mpaka Syria. Anasema eneo lote hili ambalo liko ndani ya mto huku ni mali yenu. Mungu anatoa mipaka mwenyewe. Anahitaji. Kumbuka Misri ni uzao wa nani? Wa Kanaani.
Ngoja mwalimu, kabla hatujaenda sana, najiuliza sana hili swali mara nyingi sana kuhusiana na hivyo tunavyosema Israeli ile nchi wamepewa na Mungu. Sisi huku hizi nchi zetu tumepewa na nani?
Huko utakuja nako. Tunaposema amepewa na Mungu tuna maana gani? Hizi nchi watu walikuwa wanahamia kutokana na kuwa wanaongezeka, wanatawanyika kwenda maeneo maeneo maeneo, wanaanzisha maeneo, wanaanzisha maeneo katika historia. Ni Mungu alituumba ila akutubeba kusema jamani kaeni nchi Tanzania au Tanganyika, hapana. Watu walikuwa wanahamia lile eneo, wanahamia, wanahamia, baadaye inakuwa ni nchi. Kulingana tulipokuwa wanaongezeka juu ya dunia. Wanahamia, wanahamia, wanahamia. Lakini kwa upande wa Israeli tunasema walipewa na Mungu kwa sababu, kwa nini tunasema walipewa na Mungu? Kwa kuwa tayari kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamiliki wa asili. Mungu akaamua kuwapa wana wa Israeli hilo eneo. Watu wanasema walipewa, na hatusemi sisi, maandiko ndio yanayosema kwamba Mungu aliwapa hiyo nchi. Mungu mwenyewe anasema hapa nchi ya Kanaani ndio anawapa.
Sawa, hapa hapa tena nataka niongeze. Wakati nasoma haya maandiko nimeona hapo Mungu anasema tuwapa Kanaani na yeye atakuwa Mungu wao. Sasa kwa nini sisi tuanze tu kumwabudu Mungu wa Kanaani ambaye yeye alisha ana watu wake na aliwapa na nchi yao ambayo hiyo nchi sisi sio yetu wala wale ambao wapo jirani pale sio wao?
Yule ndiye Mungu wa dunia nzima, ndiye Mungu aliyeumba wote na wale watu. Na kwa nini Mungu alisema atakuwa Mungu wao? Tutaangalia mbele ya safari, kwa sababu zile nchi, yale makabila yalikuwa yameshaharibika, yana miungu mingi, yanafanya uchafu wa kutisha. Huyu Mungu aliwaonya, akawaelekeza, wakamkataa kabisa. Na Mungu anasema naliwahesabu kama wanyama wa kuchinjwa. Tutakuja kuangalia maandiko mbele. Na aliwahesabu kama wanyama wa kuchinjwa baada ya kunikataa. Kwa hiyo ni Mungu wetu ndo huyo huyo aliyeumba watu wote ambao tunamwabudu. Aliumba Waisraeli na kila mtu. Lakini alitumia lugha nitakuwa Mungu wao kwa sababu ile eneo lilikuwa limejaa miungu ya uongo mingi tu ambayo alikuwa anajisifia kwayo. Sasa tunaposoma kwenye Mwanzo, tumeona Mwanzo 17 Mungu anasema anaweka agano na kuapa kwa Ibrahimu kwamba nchi nitakupa, nitawapa uzao wako hiyo miliki ya milele. Sasa baadaye Ibrahimu alimzaa Isaka, mzaa Yakobo. Tuangalie, je, ili dhibitio liliendelea ama lishia kwa Ibrahimu? Tusome Mwanzo 26 mstari wa 3. Mungu anadhibitisha kwa Isaka na Yakobo. Mwanzo 26 mstari wa 3.
26. Mstari wa 3 anasema, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu baba yako.
Huyo ni Mungu anamwambia Isaka, nchi unayoikaa kama mgeni baba, usio na wasiwasi, itakuwa ni urithi wa kizazi chako kama nilivyomwapia Ibrahimu baba yako. Alimwambia Ibrahimu mtoto hakuwepo, ila alikuwa anaambiwa tu na Ibrahimu, jamani, sisi baba tumetoka kule eneo letu la asili Uru wa Kaldayo, tuko huku nchi ya ugeni. Ibrahimu akawa anamsimulia, mtoto hakuelewa. Mungu ikibidi amtokee mwenyewe amwambie Isaka, nilimwapia wakati ameshakufa Ibrahimu tayari, nilimwapia baba yako, usiwe na wasiwasi, nchi nitakupa wewe yote, nchi unayoikaa na uzao wako. Na ili agano la Mungu hapa ile nchi, Mungu analithibitisha mara ya pili kwa nani? Kwa mtoto wa Ibrahimu. Sasa twende kwa mjukuu wa Ibrahimu ambaye ni Yakobo. Mungu alikaa kimya ama alizidi kutia muhuri wa nchi hiyo ya Kanaani? Nisomee Mwanzo 28:13 hadi 15 pale.
Mstari wa 13 anasema, na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako,
Na Mungu anamwambia Yakobo wakati anakimbia kwenda kwa Labani mjomba wake pale, kuna sehemu njiani alilala pale. Akamwambia, nchi unayolala hii kama mkimbizi, sio na wasiwasi, wewe na uzao wako mtamiliki nchi hii.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Asante sana. Unaona Mungu anazidi kuweka nini? Msisitizo. Nilivyokuwa nimetoa hadi kwa Ibrahimu babu yako, na wewe nakuambia mjukuu wa Ibrahimu Yakobo, nchi hii utarithi na uzao wako utarithi, sio na wasiwasi. Kwa unaweza ukaona mlolongo tunaposema kwamba Israeli ile nchi ni miliki yao halali. Hii tunaongea kabla ya Kristo, miaka karibu 6000 iliyopita nyuma hapa. Kabla ya Kristo. Miaka 6000 iliyopita nyuma hapa. Mungu anazidi kutia muhuri kwa Yakobo kwamba nchi hii itakuwa ni mali ya uzao wako kama alivyomwambia babu yako Ibrahimu. Sasa hii inaonyesha ahadi ya nchi haikuwa kwa Ismaeli mtoto wa Agari, bali kwa kaka kwa Isaka na kisha Yakobo, Israeli ambao inatokana na taifa la Israeli. Sasa wengi husema jamani, kama ni nchi ya urithi basi na Ishmaeli na yeye mwenyewe, naye si mtoto wa Ibrahimu bwana, naye anahusika kwenye ile nchi, mtoto wa nani? Maana kumekuwa mtangazaji na upotoshaji mwingi pia kwamba wale wanaogombana ni ndugu bwana. Wale wanaogombana ni ndugu, watoto wa Ajiri wa Ishmaeli na watoto wa Yakobo ama Isaka. Si kweli. Huu nao ni upotoshaji mkubwa.
Wanasema ni mjukuu wa Ibrahimu, ni wajukuu wa Ibrahimu, wanasema hivyo.
Nani hao?
Sasa wanaogombana wanasema ni wajukuu
Wanasema wanaogombana wajukuu wa Ibrahimu kwa maana ya utoka upande wa Ismaili wa Arabu na upande wa Waisraeli upande wa nani? Wa Isaka. Huu ni upotoshaji mkubwa sana wa kiwango cha kutisha. Wale wanaogombana watoto wa Ishmaeli wala hawapo lile eneo. Na ndio maana Mungu anaweka mkazo, anamwambia nitakupa Yakobo. Kumbuka tu Ishmaeli alishazaliwa na alikuwa ni baba mkubwa wa Yakobo. Huyo nani? Huyo Ishmaeli.
Ishmaeli na Isaka.
Alikuwa ni mtu na ndugu. Maana yake kwa lugha nyingine alikuwa babake mkubwa na nani?
Mkubwa ni nani hapo? Ishmaeli na Isaka.
Alikuwa ni Ismaili ndio kwanza kuzaliwa.
Ishmaeli ni mkubwa.
Baadaye akaja Isaka.
Kwa hiyo alikuwa ni baba mkubwa wa nani? Wa Yakobo, Ismaili. Lakini Mungu anamwambia Yakobo, nchi hii nitakupa wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, kama alivyomwambia Ibrahimu baba yako. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja adini kwa nani? Uzao wa Yakobo kutoka kwa Isaka, sio kwa nani? Ismaili hahusiki na mgao huu. Kwa wala agombani, kwani mgao na Musa yeye? Mgao Musa.
Watauliza watoto wa Ishmaeli ni wapi na wapi?
Watoto wa Ismaili kwa sababu historia haikuandikwa wazi, haijulikani mpaka leo, japo inasemekana, wanasema probably, inasemekana kwamba ule umoja wa falme wa nchi za Kiarabu, umoja wa falme ya nchi za Kiarabu, hao ndio uzao wa Ishmaeli, inasemekana.
Lakini mwalimu, hapo tukiangalia kama Mungu amemwambia nitakupa wewe hiyo nchi, nitakupa wewe na uzao wako, nitawapa uzao wako. Ismaili tunaona ni uzao wa Ibrahimu, huyo Isaka ni uzao wa Ibrahimu. Kwa nini sasa iwe hivyo? Kwamba kwa nini huyo Ismaili asipewe? Na tunaona kama tukiangalia vile vitu vyote vilivyotokea tunaona na Ismaili naye alibarikiwa.
Ishmaeli tukisoma ile Mwanzo sura 26, Mungu anamwambia habari ya nchi hii nitampa Isaka, baadaye uzao wa Isaka, sio wazao wako, uzao wako. Anapotumia uzao wako, hatumii wazao wako kana kwamba ni wengi, uzao wako, kwa maana akimlenga mtoto mmoja ambaye alikuwa ni Isaka. Na hata Mwanzo ukisoma 26 inaeleza vizuri kwamba na Ibrahimu, kumbukeni sasa, hakuwa na watoto wawili tu, alikuwa na watoto 8. Ibrahimu alikuwa na watoto 8.
Ibrahim alikuwa na watoto?
Hebu maandiko tuyasome hayo. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo 26 hapo. Ibrahimu alikuwa na Ibrahimu 25. Ibrahimu alikuwa na watoto 25, nisomee 8 jumla, nisomee.
Abraham alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshan na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua. Yokshan akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waretushi na Waleumu. Na wana wa Midiani walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Rudi hapo.
Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Alimpa nusu yote, maana ile ahadi ya ile nchi akampa nani?
Hapana, yote aliyokuwa nayo. Isaka.
Mstari wa 6 huo.
Lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Abraham, Abraham akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Asante sana. Kuna kumbe Ibrahim baada akiwa hai aliwaondoa nyinyi, akampa yote aliyokuwa nayo, yani urithi wote alimpa nani? Isaka. Hao sema aliwapa zawadi, zawadi kama biskuti, pipi na vitu vidogo vidogo, ndeni. Na akamwambia ondokeni eneo hili. Maana yake mke Ibrahimu alikuwa yuko wapi? Kanaani. Ondokeni kwenye ile eneo nchi ya Kanaani. Mwende huko, haiwahusu hii. Ni kwa nani? Isaka na uzao wake. Kwa wale wengine watoto 6 wahusiki, wengi huongea watoto wawili tu, Ishmaeli na nani? Na Isaka. Wanasahau wengine watoto 6 hao. Na wanasema walikuwa ni Waashuru. Waashuru ndio wako wapi? Ndio wa Iraki kule. Hao watu. Kwa hiyo hawahusiki na huo mgao wa nini? Wa nchi ya wapi? Ya Kanaani.
Sawa. Mwalimu, kabla hatujaendelea sana, tunaona hapo hapo sasa huyo Isaka ndio anapewa, anakubalika, basi yeye ndo abaki. Wakati akibaki inatakiwa alisishe kizazi chake, maana yake uzao wake. Tunaona kuna wizi unatokea hapa katikati, ambapo badala ya kupewa mtoto wa kwanza anakuja kupewa mtoto wa pili ambaye ni huyo Yakobo.
Kupewa nini? Wizi gani?
Kupewa baraka zile ambazo tuseme kurithishwa, kama yeye Isaka alivyorithishwa na Abraham, wakomrithisha sahihi ya kurithishwa, akarithishwa mtu mwingine ambaye anaonekana kama umefanyika wizi. Huoni kama hii ndo sababu basi ya kusema hiyo Israeli imelaaniwa?
Asijaelewa kwamba wizi, aliyelishwa wizi ni nani?
Yakobo
Alishwa wizi kivipi?
yeye na mama yake walishirikiana wakaenda wakachukua baraka kwa babao, wakati kakake ambaye alitakiwa achukue alikuwa mawindoni.
Unajua watu wanachanganya mambo mawili tofauti. Kisa cha Yakobo kuchukua kwamba baraka, kwanza kulikuwa na baraka kwa mjibu wa desturi na mila za watu wa Mashariki ya Kati. Hata leo nafikiri mpaka karibu dunia nzima tuseme, huwa kuna baraka ya mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza, haki ya mzaliwa wa kwanza inaitwa. Ilikuwa ni baraka ambazo zilikuwa zinalengwa pale ni baraka za kimwili, baraka za kuwa kiongozi wa familia. Hizo ndio baraka ambazo nasema Esau alizikosa. Ya kwanza, mzaliwa wa kwanza alikataa mwenyewe kwa njaa zake.
Amekuja na njaa kule, anamwambia bwana mdogo, nipe chakula, mimi na njaa kali. Akamwambia mimi siwezi kukupa. Kwanza uniuzia haki ya mzaliwa wa kwanza. Yeye akubali kuiuza mwenyewe. Alipoiuza sasa tayari amepoteza baraka zote. Kwa alivyotaka kwenda mzee ambariki wakati ameshauza baraka mwenyewe ilikuwa ni kosa. Maana Mungu anamwambia baraka umeuza mwenyewe. Sasa unataka nyingine zipi? Mzee huna habari. Kile cheo huyu Esau keshauza, wewe habari huna. Tena kwa chakula cha dengu tu. Na maandiko anasema hata alipolia sana kupata ile tena baraka, alishindwa. Njaa siku moja ikamfanya apoteze nini? Baraka zote za kudumu. Kwa wala Yakobo si kwamba ilikuwa ni hila. Ni kwa sababu tayari huyu Yakobo aliona huyu kaka vipi alishaniuzia. Sasa anataka tena kwenda kuchukua kitu gani? Maana alitakiwa baba kabla ya kufa anamwekea mikono kumbariki yule mwenye haki ya mzaliwa wa kwanza ili awaongoze ndugu zake, asimamie familia, awe mbadala wa baba. Sasa hiyo ameshauza. Sasa unataka uzuie kwa mzee vipi tena wakati ushauza? Haikuhusu tena kitu hicho. Ikabidi Yakobo afanye ujanja wa kuwahi pale kwamba ameshauza. Kwa hiyo wala hakuiba Yakobo.
Sawa, tuendelee.
Ndio maana ugomvi haupo. Kwa hiyo tukisoma sasa tumeona ahadi zimekuja hii. Sasa tumeona na Yakobo ameahidiwa jambo lile lile. Sasa tunakuja kuangalia swali. Wale waliokuwa kwenye ile nchi, Mungu anawaahidi wale watu nakupeni nchi hii. Lakini tayari ile nchi ina watu. Tena mataifa yenye nguvu, na Mungu alitema mataifa saba yenye nguvu. Sasa la baadaye Mungu aliamuru hao watu wauawe. Kwa nini Mungu aliamuru watu hao wauawe? Kwa nini? Maana hawezi kuingia kukaa na ile nchi wakati wenyeji wapo. Kwa nini? Hii tunaongelea kabla ya Kristo. Sasa kwa nini Mungu aliamuru watu wauawe? Hebu nisomee kwanza kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 4 hadi wa 5.
Mstari wa 4 anasema, usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana anawafukuza nje mbele yako.
Asante sana. Kumbe Mungu anawaambia wana wa Israeli, mnapoingia nchi hii msije mkasema jamani tumeingia kwa nguvu zetu na haki yetu na usafi wetu, ndio maana tumeingia kiwepesi. Asema hapana, ni kwa sababu ya uovu. Unaposema neno uovu, sio dhambi. Uovu ni zaidi ya dhambi. Uovu ni vitu ambavyo unavifanya vinaathiri vizazi na vizazi. Maana kuna dhambi na uovu. Kuna dhambi na uovu. Uovu ni mambo unayoyafanya ambayo ni dhambi ile ile, lakini vitu ambavyo vinaleteleza uharibifu wa vizazi na vizazi. Huo ni uovu. Mungu anasema kwa sababu ya uovu wao ndio maana wewe nimekufanya uje kwenye nchi hii. Hata ukisoma ile tumesoma ile Mwanzo 15:16, Mungu anamwambia na kizazi cha 4 kitarudi hapa tena, maana haujatimia bado uovu wa Waamori. Ina maana Mungu aliwapa muda mrefu, miaka mingi, aone kama wale watarekebisha tabia zao na kutubu, lakini wakaendelea kuwa ni waovu. Kitendo hicho sasa Mungu akaamua wale watu kuwaangamiza. Sasa kwa nini Mungu aliwaangamiza? Walikuwa na ibada za sanamu na miungu mingine mingi sana walioifanya wale mabwana, sadaka za watoto. Hebu nisomee kwanza Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 hadi wa 14 uone kwa nini Mungu aliamua kuondoa wale watu.
Mstari wa 9.
Hadi wa 14. Mtazamaji, kumbuka tunaongelea Israeli kabla ya Kristo. Tunaongelea Mashariki ya Kati kabla ya Kristo. Na tunaangalia akifunua siri hii dunia nzima itaunga mkono Israeli. Sasa wanaficha ficha, lakini kwa neema ya Mungu leo nimeamua nifunulie dunia wajue ukweli kwamba miliki halali ni Israeli, na hajaingia bahati mbaya, ana historia ndefu ya kumiliki pale. Sasa Mungu aliamua kuangamiza makabila mengine yote tena kwa ukatili mkubwa. Kwa nini Mungu aliamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu ya uovu wao. Nisomee andiko hilo. Kumbukumbu la Torati 18 16.
Mstari wa 9. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayomiliki Huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Unaona maneno hayo? Kwa Mungu aliamua kuwaangamiza, anamwambia Israeli kwamba hiyo nchi utakapokuwa umeingia, sababu ya kuangamiza makabila yote haya urithi wewe ni kwa sababu ya uovu wao. Na uovu wote umetajwa alioufanya, walikuwa na matendo machafu ya ngono. Na hii ni kawaida ya Mungu kuangamiza watu waovu na kuweka wengine. Tulisoma kuna kisa maarufu kinaitwa Gharika ya Nuhu. Dunia nzima iliangamizwa, kabakia watu 8 tu. Na ile dunia nzima akawarithisha watu wangapi? 8 tu. Kuna haya makabila Mungu aliamua kuyaangamiza Mashariki ya Kati, kuwarithisha uzao wa Yakobo. Kwa kawaida ya Mungu akasema, jamani, Mungu katili, anaangamizaje watu namna hii? Anaweka Mungu anapendelea? Hapana. Mkisema hivyo mngane na gharika ya Nuhu. Mungu aliangamiza ulimwengu mzima akabakiza watu 8, kisha ulimwengu mzima akarithisha watu 8 tu. Ni dunia lote hili watu 8 tu.
Lakini hao nani ndio wanagombana mpaka leo?
Wakabakia wanyama na vitu vingine. Akawarithisha. Kwa hiyo Mungu ni kawaida yake. Kwa sababu gani? Walikuwa na uasherati na uzinzi wa kupindukia. Walikuwa wakijihusisha na matendo ya ngono machafu, mahusiano ya jinsia moja, ushoga. Ukisoma hiyo Walawi 18 24 25, walifanya ushoga, uchawi na uaguzi umesikia pale. Walikuwa na uovu wa kutisha. Walikuwa wamefikia hatua wanafanya hebu nisomee ile Walawi 18 24 25 uone uovu aliofikia hapo. Soma mambo ya Walawi 18 24 25. Mambo ya Walawi sura 18 mstari wa 24 na 25.
Sawa, mstari wa 24 anasema, msijitie unajisi katika hata mojawapo ya mambo hayo, kwa maana hata mataifa nitakayoyatoa mbele zenu yamekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Nayo nchi ikawa najisi, na nikaipatiliza kwa ajili ya uovu wake, kisha ikawatema wakazi wake. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na maagizo yangu, wala msifanye mojawapo ya machukizo hayo. Yeye aliye mzaliwa wala mgeni aishie kati yenu, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu.
Unaona maneno ya unaona mtangazaji hapo? Mungu anawaambia walifikia kiwango cha kuwa wanalala na wanyama, wanaingilia wanyama, wanaolewa na wanyama au watu. Yaani waliona kufanya ushoga, wanaume na wanaume haitoshi, wanawake na wanawake wakaona haitoshi, wakaanza kuingilia mpaka wanyama. Wakaona sasa hii imekuwa too much. Na Mungu anamuonya Israeli, na wewe ukiingia ukafanya haya kama nchi ilivyowatapika nikawaangamiza, na wewe itakuwa ni hivyo hivyo, takuangamiza, nitaweka watu wengine. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Na ndio maana tuangalia panda shuka ya Israeli. Walipotenda uovu na kufanya yale mambo, Mungu naye aliamua kuangamiza na akaamua kuondoa kwenye ile nchi. Akasema kama nchi ilivyowatapika hao wenyeji ambao unafurahia kuangamiza unakaa wewe, na wewe ukifanya sababu ya kuwaua ni hii, na kupa onyo. Na wewe ukifanya haya kama Israeli, na wewe nitakufanya kama nilivyofanya hawa hawa.
Hao walikuwa kina nani ambao
Walikuwa ni Wahiti, walikuwa ni Wayebusi, walikuwa ni Warefai. Utaangalia vizuri mbele, maandiko yamewataja majina yao.
walikuwa wanakaa
Wanakaa kwenye ile nchi kabla hajaingia Israeli, ambao ni uzao wa, tumeongea toka mwanzo, ambao ni uzao wa nani?
kabla hajaingia?
Wa Hamu. Walikuwa wanakaa kwenye ile nchi, wametajwa na makabila yao. Ehe. Sasa
Mwalimu, hapo kabla hujaenda sana, nimeona katika ile andiko la Kumbukumbu ya Torati naona wanakatazwa mpaka watabiri. Lakini tunaona katika kizazi cha Israeli kuna watabiri wengi sana. Tunaona mpaka sasa hivi dunia inaendelea na watabiri wengi ambao tunasema ni watabiri ambao tuseme watabiri wa Kristo, nisitumie kabisa hilo jina. Inakuwaje kama Mungu alikuwa anazuia watabiri?
watabiri wanaolengwa hapo sio watabiri kwa maana matabiri wa manabii wa Mungu. Ni watabiri kwa maana wale wasoma nyota, astrolojia, ambao nakuangalia na kuambia sasa kesho utakuwa hivi na hivi na hivi, kesho kutwa utatokea hivi na hivi na hivi.
Ngoja. Mwalimu, kusoma nyota ni dhambi ile tunayosemaga, sijui mimi nyota yangu mashuke, alafu sijui atakuwa namba yangu ya bahati hii, kesho utafanya hivi na hivi, sijui usivae rangi hii, sijui jina lako linaanza na herufi gani.
Au ni ushirikina. Ni mambo aliyoanzisha wa Babeli, astrolojia. Ndio Mungu anapiga kelele hapo. Anaambia usienda wanaosoma nyota na tabiri mbaya usifanye. Ni ushirikina wa kupotosha kabisa. Ulizaliwa na hilo lisomo lipo. Tutaliandaa kuhusu astrolojia, kuhusu nyota.
Uje ujue wanakwenda nyakati ziko 12, wanatumia nani alama za wanyama, si inge, sijui alama ya punda, sijui simba, mishale, samaki, si maji, na wamegawanya vile vitu katika maeneo matatu, si moto, kuja kwenye hewa, kuja huko tutakuja kwa siku nyingine.
Ndio. Simba, samaki. Okay.
Haifai, ni ushirikina kabisa.
Kujua nyota yako ni dhambi.
Yaani hakuna, tutakuja kuangalia nyota ni nini. Kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana kwamba mtu nyota yako imeibiwa, simulizi.
Kusafisha nyota. Mbona hata Wakristo wachungaji kabisa mtu anaombea kusafisha nyota yake.
Tutakuja tuliongelee vizuri, tuoneke ndani ya mada. Hao wote ni matapeli, ni wezi na wanyang'anyi. Wanadanganya watu, hao wote ni washirikina wachawi tu. Hakuna kusafisha nyota, wala hakuna mtu mwenye uwezo wa kuiba nyota yako hata siku moja.
Okay.
Wala hakuna mwenye uwezo wa kukupa nyota kiumbe zidi ya Mungu. Na nyota ni nini? Biblia imeongelea nyota katika mitazamo mitatu: nyota kama viumbe, nyota kama mwanga na nyota kama kipaji. Tutakuja kuviangalia vitu hivyo. Kwa hiyo hawa ni wahuni, ndio maana Mungu amekataza hapo.
Tutakapofika kwenye hilo somo tutaongelea na mamajusi, kwa sababu tunatumia hata maandiko kwenye Biblia kwamba mbona hata mamajusi walikuwa wanaruhusiwa na Mungu hapo.
Siku ya somo hilo majusi utawaangalia walikuwa ni watu wa aina gani? Je, walikuwa ni watu wa astrolojia au walikuwa ni watu wa aina gani? Ambao majusi kimsingi walikuwa ni watu wa Iraki, wa Irani wale, Waajemi. Tutakuja kuangalia ile nyota waliona ya Kristo ni nyota kama hizi wanazosoma leo au ni aje.
Sawa.
Somo lipo, siku nyingine tutakuja tuliandae vizuri watu waweze kufunguka na kujua, maana wanaibiwa na kutapeliwa.
Sawa.
Lengo nataka tukae kwenye mada hii kuona uhalali wa Israeli kumiliki lile eneo na kuangamiza wale watu ambao wanawaangamiza leo.
Sawa.
Sasa tumeona sababu ya kuondoa ya kwanza ni hiyo, wamekuwa ni waovu.
Sawa.
Na sasa kwa nini Mungu asiwaache sasa mle ndani ya lile eneo Waisraeli waingie mle wawabadilishe, labda wale watu ni wema? Kwa nini? Sababu ya pili ni Mungu aliwaondoa kulinda usafi wa Israeli. Tusome andiko la Kumbukumbu la Torati 20:16-18. Sababu ya pili ni kulinda usafi wa Israeli.
Okay. 12.
Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa 16 na 18.
Ndio. Sawa. Mstari wa 16 anasema, lakini katika miji ya mataifa hayo akupayo Bwana Mungu wako kuwa urithi, usihifadhi kuwa hai kitu chochote kipumzikacho, lakini uangamize kabisa Muhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, kama alivyokuamuru Bwana Mungu wako.
Kwa nini waangamize? Endelea hapo mpaka 26.
Okay. Wasije wakawafuza kufanya mfano wa machukizo yao yote walioifanyia miungu yao, hivyo itakuwa ni makosa juu ya Bwana Mungu wenu. Wewe utakaporuhusu mji siku nyingi kwa kufanya vita juu yake, upate kuutwaa.
Inatosha hapo. Unaona kicho kusema hicho? Kwamba na waangamiza na nyinyi waondoke katikati yenu, waangamize wote. Usiache hata mtu huyu. Na tutaja kuangalia mbele ya safari jinsi ambavyo Joshua alifanya maangamizi ya kutisha. Sasa unachoona pale Palestina wanaangamiza watoto, wanaangamiza wazee na hizo ni media propaganda. Sasa kipindi hiki cha Musa video na kamera zikuwepo ndo wangechanganyikiwa kabisa. Tutaona maandiko yanavyosema alivyowaangamiza. Tena kuangamiza ni hakuna mtoto wala mzee, ni kuwaua wote. Anawaambia sababu mkiwaacha watakuwa tanza mtego kwenu, watawafundisha uovu. Kwa lazima hao watu muwaondoe.
Sawa, wakati mwalimu tunaendelea mbele, nataka kuwe kuna vitu tunaclear kabisa. Ukiangalia hapa sasa hivi hiki wanachokifanya Israeli, wanavyowaangamiza hayo mataifa mengine kuwa hawawaui kwa sababu ya uovu wote, waovu ndo wao, na wao kwenye nchi yao ndo kuna hata makao makuu ya ushoga.
Sasa wanapoongelea habari kwamba kuna makao makuu ya ushoga, ule udhibitisho hakuna. Unajua kuna kitu kinaitwa media propaganda. Wale wabaya wa Israeli ndio wanajenga hiyo vitu.
Hata Waisraeli wenyewe wanachochea hilo kwamba ni sehemu salama mpaka mashoga, mpaka makao makuu kwenye dunia ya ushoga yapo. Yaani wao wenyewe wenye Israeli yao ndo wanaongea hivyo.
Hakuna mtu mwenye Israeli kaongea maneno hayo. Unajua ni vitu ambavyo wale wabaya wasema akutukunaye akuchagulii tusi. Wale wabaya wa Israeli na hasa Waislamu ndio wanaoeneza propaganda hizo. Kwa Israeli ya sasa hakuna kitu kama hicho.
Lakini sasa hata wanaopigwa hawapigwi kwa sababu ya uovu, si ndio?
Nani?
Wale wanaopigwa na Waisraeli hawapigwi kwa sababu wao wana uovu wote, kwamba labda tungesema sasa hivi labda Mungu amewafunulia Waisraeli waendelee kuwapiga hawa na hawa.
Yani toka mwanzo Mungu ashawaambia kwa sababu hawaniabudu mimi, wanaabudu miungu mingine, hawaniabudu mimi, hawa ni waovu. Watawafundisha kuabudu habari ya miungu mingine ya kigeni msioijua nyinyi. Sasa wale wa Palestina wanamwabudu Yehova,
Okay.
Mungu wa Israeli wanamwabudu. Wana Mungu mwingine anaitwa Allah, wana mtume mwingine kabisa, wamkubali Musa.
Sawa.
Wana imani nyingine kabisa.
Okay.
Hawamkubali.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo mnisomee mambo ya Walawi 20:23.
20:23.
Mambo ya Walawi.
Sawa. Mstari wa 23 anasema, nanyi msiende kwa kuzifuata desturi za taifa niitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo haya yote, na kwa ajili ya hayo niliwachukia.
Mnaona maneno hayo? Mungu anasema mkienda msifuate desturi zao na ibada zao. Tena tumesoma kule kwenye Kumbukumbu anasema pomosheni madhabahu zao. Madhabahu ni sehemu nyumba za ibada. Pomosheni, yani bomoeni kabisa, teketeni kwa moto. Msiabudu Mungu wao wala kufuata maelekezo ya mambo yao, desturi zao na mila zao. Waangamizeni kabisa. Sasa na Mungu anawaambia wala msiende katika desturi ya taifa nitakalowafukuza mbele yenu, kwa sababu walifanya hayo yote machukizo, yani uovu. Kwa hivyo naliwachukia. Mungu akawachukia, ndio maana akaamuru waangamizwe kwa sababu ya uovu uliopindukia.